Ambavyo tunazungumza kutokea Mbeya, mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba tunaweza tukasema kwamba wameondoka vichwa chini kwa sababu wanazidi kuachwa. Alama moja inaweza sasa isiwe mtihani sana kwao, lakini wakizingatia na lile gepo ambalo wanaachwa na mpinzani wao kidogo inawapa changamoto. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Bruno Kalolela. Tuzungumze na mwamba hapa. Bwana vipi?
Poa, ni aje?
Shwari. Bwana pole kwa matokeo, unaonekana umenyong'onyea sana.
Fresh kabisa. Ah, sio kidogo.
Unaitwa nani?
Naitwa Idi Kichwechwe.
Umetokea wapi mwanangu?
Natokea Mandizi.
Umetokea Mbalizi?
Mlandizi.
Mlandizi, Dar es Salaam hiyo, pwani hiyo.
Eh.
Safari imekuwa ndefu mwanangu.
Da mwanangu yacha.
Alafu mkuja kuibukia na alama moja.
Mwanangu ndo mpira. Tukisema mpira manake kwamba matokeo yapo. Kwa hiyo isije ikafika hatua yani kwamba washabiki tukanyong'onyea sana kupitia matokeo haya. Manake kwamba matokeo haya yapo tu kila siku. Manake kwamba usipokubaliana na matokeo haya basi utakuwa sio mshindani. Ila
Mmekuwa na wakati mgumu sana safari hii. Mnafurahi leo, kesho, kesho kutwa tena mnarudi kwenye hali yenu ya kawaida. Mnaona shida ni nini kwenye kikosi chenu?
ni kweli kabisa kwa kutokana kwamba timu yetu bado haijawa sawa. Kwa kutokana kwamba na mazingira ya mfumo. Yaani sisi leo Simba ifikie hatua tumtegemee Kibu Denis, tumtegemee Habibu Kyombo, tutafeli kila siku.
Kwa mnadhani labda pengine kuna nini ambacho kinapaswa kufanyika sasa?
Yaani kinachofanyika sasa hivi ambacho kinachotakiwa kufanyika zaidi, kama viongozi wenyewe wanaona shida ni nini pale. Umeelewa? Kwa kinachotakiwa tu unavunja una nani unaweka mzigo, unavunja kibubu ili maisha yaende.
Vunja kibubu.
Lakini ninachokiamini kwamba mpaka sasa hivi bado ligi bado ngumu kwa sababu utofauti wa pointi 7 sawa, lakini kwamba
Lakini saba si bado hajacheza kwenye hizo saba mnazozungumzia.
lazima tuzungumzie uhalisia ambao uliokuwepo.
Yaani kwamba mnaona kwenye hizo saba hawezi kupoteza kwenye mechi ambazo anazo yeye.
Yaani kwa ukiangalia hata yani kikosi cha Yanga, yani Simba kama Simba anaingia uwanjani kwa kuhamaki ili apate matokeo. Yanga anaingia uwanjani matokeo kashaweka mfukoni. Kwa hiyo
Anawekaje mfukoni bwana wananchi? Wananchi wanawekaje matokeo mfukoni?
nisikilize sasa, nikisema kwamba matokeo anaweka mfukoni maana kwamba wenzetu wana kikosi kipana, maana kwamba yani tuzungumzie masiala, maana kwamba unaweza ukamtoa yoyote ukamuingiza yoyote bado timu ikawa nzuri. Ila si timu yetu bado ina mapungufu makubwa tena sio kidogo. Maana kwamba unavyoona pale kila siku mchezaji wetu anaumia, leo kaumia Okra, kesho kaumia nani. Kwa hiyo kila siku mchezaji anavyoumia, si kwetu timu yetu inazidi kunyong'onyea. Umeelewa? Kwa hiyo sio jambo baya.
Kwa hali hii sasa mnajiona kwenye zile mbio za ubingwa mkiangalia namna hii?
Ubingwa bado upo, bado mbali sana. Ukizungumzia ubingwa bado upo, yanawezekana. Ni swala tu la kujipanga hapa hapa mwanzoni ili tusiendelee kuharibu tena mbele.
Kwenye usajili mnakiri kwamba viongozi na benchi la ufundi walikosea kwenye usajili ambao walifanya kwenye dirisha kubwa?
Yaani usajili ambao ulofanyika kwa huu kwa Simba hii si ambao sio tulizoea. Kwa Simba hii sasa hivi. Simba hii ya kawaida sana. Na tutakashifika sana sio kidogo.
Kule kwenye makundi kweli safari hii kuna mtobo, mtatoboa kweli kule.
Ndio hapo ambacho ninachokifikiria.
Ndio mnachowaza.
Kwa sababu hapa kama yani hatujatengeneza combination hapa mapema ya kusema kwamba Simba tu yani baada ya kitoka Chama anaingia fulani, akitoka fulani anaingia fulani. Hivyo hatujavitengeneza. Sasa tunatonga maji kwenye kinu. Ukweli tu kusema.
Mnapata mtihani kweli kweli.
Yani ni mtihani uko hivyo.
Mmejiandaje sasa mtaani? Maana inaonekana mpinzani ndo maneno atakuwa mengi.
Maneno yapo. Yani kuhusu swala maneno yapo. Iwe umefanya vizuri, iwe umefanya vibaya. Ukifanya vizuri utasikia ukanunua mechi ikabebwa, sio ukafanya. Hayo maisha yapo. Kwa kwamba ukipoteza na ndo kama hivyo unapoteza na Mbeya City si ndio wewe yote yapo. Kwa hiyo lazima ifikie hatua uvumiliane nayo na maisha mengine yaendelee.
Bwana, poleni na kila laheri.
Shukrani.